Bila shaka waweza kufikiri nimebeba nini una mwenyewe. Hiki ni nini? Hiki ni nini? Wale wanaojua uzuri na utamu wa maziwa wanaelewa. Kule vituoni, bila shaka kama hujawahi kufurahia maziwa, hivi maziwa ni matamu kula pamoja na nini? Na nini? Na ugali. Sijui niitishe ugali. Nani amekuja na ugali leo? Kuna watu wamekuja na vitu, pengine wamekuja na kijiko, lakini mimi nimekuja na maziwa. Pengine tayari unaanza kutamani kunywa maziwa haya. Sikiliza, kabla sijaanza kula, wewe leo hata kule mwadui wakifurahia, sikiliza kwa makini. Kuna rafiki amenivutia sana, amealika jana tulivyopatana. Unajua, katika mkutano huu unapaswa kufanya mambo. La kwanza ni kulike na kushare. Ulilike jana? Ulishare jana? Upo hapa leo? Kama upo ni furaha. Huyu rafiki amechora, wale wanaoweza kuona hiyo picha alivyoichora, amechora picha ya somo la jana ya Tosha Jangwani. Mwalike jirani, andaa kituo kutoka wapi? Wale ambao mnaona kutoka jangwani, amechorwa mtu katika jangwa ameanguka, halafu pana mkono unaomkaribisha. Hii inanivutia sana, kwa kuwa huyu rafiki ni mchoraji mzuri na amealika watu. Nimekuta kwenye mtandao, simfahamu, ninampatia zawadi, kama si yeye ampe mwanaye, ili ajifunze kuchora vizuri. Atachora vizuri, hiyo ni pua, huu ni mdomo, atachora vizuri macho. Hii ni zawadi yake kwa kuwa amechagua kuwaalika wengine. Je, wewe umealika leo? Wale walioalikwa leo wanyoshe mkono. Basi kaeni mkao wenyewe. Lakini sasa ili twende vizuri, ninatamani marafiki zangu waje. Marafiki njoni, ili tuweze kula ugali ninao hapa na maziwa. Njoni sasa, mko wapi? Mmoja atakaa hapa. Mko wapi marafiki zangu? Njoni, njoni. Ehe. Miriam, aha. Bwana, mko na sahani. Karibuni, karibuni tukae ili tule pamoja. Mwingine atakaa hapa. Hapa. Njoni, njoni, njoni. Waje, waje. Hawa wamealikwa. Kama hujaalikwa, hujashirikisha watoto wengine. Njoni, njoni, haraka, haraka, kimbia. Maana kuna chakula. Kaeni. Kaeni. Ehe, ehe, ehe. Ninyi na harusi mkae tu hapo. Pale. Pale, pale, pale. Ehe. Na wewe sasa umekuja. Huyu naye amekuja, kaa hapo tafadhali. Sasa nikuhamishe rafiki. Njoo kae hapa na huyu mmoja, na wewe uje kae na mimi. Njoo kae hapa na mimi. Somo la leo linasema juu ya kitu gani? Sikiliza. Katika maisha siku zote tunapenda kula vitu vizuri. Chakula gani kizuri kinapatikana majumbani? Mkate. Hebu natamani nisikie sauti ya watoto wakijibu wakiwa na microphone hapa mbele, waseme wanapenda kula chakula gani, ili mwasikie. Watashika maiki kwa nguvu, waseme mnapenda chakula gani ninyi huko? Mnapenda nini? Wali. Chakula gani kingine? Kingine? Chips. Sema kwa sauti. Chips. Chakula kingine? Wanaopenda makande wanyoshe mikono juu. Sasa sikilizeni, hata mimi napenda chakula kama hicho. Na tena kuna chakula ambacho ni muhimu kwa kila mtu. Hicho chakula kinatia nguvu kama ugali. Labda niwaonyeshe, niwakumbushe, wakati microphone naisogeza kwa karibu, kila mtoto asikie kwa sauti. Shikilia mwanangu. Weka maziwa kwanza pembeni. Najua mnaanza kutamani. Saa imefika.
Kwa kuwa wamekuja na sahani, watapata nafasi ya kuonja chakula kizuri, chakula ambacho kitawapa nguvu ili akili zao zisisimke kwa uwezo, mwili wao ukue, uongezeke, maguvu yawepo. Na huu ni mkate. Ngoja nisafishe mikono vizuri, niwe safi wakati microphone hii inakuja kwa ajili ya mtoto mmoja aseme kitu. Hey! Nani yuko tayari kupokea? Bila shaka hii itakutosha wewe uliyeketi hapa leo ili ushibe. Sikilizeni, kipo chakula zaidi ya chakula hiki ambacho ukila kinajaza tumbo. Chenyewe kinakwenda kwa ajili ya akili yako, uwezo wako wa kufikiri. Unajua, ukiwa na njaa unaweza kulalamika na kupata shida. Biblia yangu inaniambia palikuwa na watu wengi zaidi ya mlioko hapa, watu wengi waliokuwa wanalalamika kwa sababu walitaka chakula. Walikuwa wana njaa kubwa iliyowazidi, wakasema, Musa, sisi tunataka chakula. Mungu akawaambia, mbona mnalalamika? Watu wako wanalalamika kwa sababu gani? Wanataka wale. Ukweli tunahitaji kula ili tuwe tuna nguvu. Hebu tuone somo la leo linalosema mkate unaohitajika wapi? Jangwani. Hebu tusome kitabu cha Kutoka. Miriam atasoma. Miriam anasoma kitabu cha Kutoka 16.
Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
Walipolalamika Mungu akasema nitawanyeshea mvua ya mikate kutoka mbinguni. Kumbe chakula.
Mungu.
Nani anatoa mikate? Ninyi watoto wakubwa, nani anatoa chakula?
Mungu.
Nani hutoa mikate?
Mungu.
Kumbe Mungu anatoa mikate, chakula ambacho tunakula. Ninawaza, je, ni mkate tule tushibe tumbo lijae? Sikiliza watoto, Mungu ana uwezo, anatoa chakula, unakula na kushiba. Lakini kama vile tumbo lako linavyohitaji chakula, nimesema akili inahitaji chakula zaidi ya hicho. Sasa sikiliza kitabu cha huyu Elis yuko hapa. Uko hapa Elis, soma kwa nguvu. Mathayo 4 fungu la 4. Ngoja nimsogezee hii, ina nguvu zaidi kuliko hiyo. Hebu shika hii mwanangu. Hii naitunza hapa. Ngoja nitamsaidia.
Naye akajibu,
Basi wanaoona wote tusome Mathayo 4 fungu la 4. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Kumbe hataishi kwa mkate tu huu hapa, huu hataishi kwa mkate tu, ila kwa nini? Kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Kumbe utaishi zaidi ya kawaida.
Mungu.
Mkate hautoshi mpaka upate na neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Watoto, Mungu anapotoa neno tunapata maisha zaidi. Rafiki zangu watoto, Kelvin, hebu shika microphone hiyo tena. Hebu tuambie, tunaposema kutoka kwa Mungu, hebu tusome Timotheo wa pili 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Kila andiko la Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho.
Kila neno la Mungu unapolisikia linafaa. Kila kilichoandikwa kinakusaidia wewe kukuonya, kukufundisha, kukurekebisha, kukufanya utambue uishije. Rafiki zangu, mkate huu hauwezi kumezwa kwa mtafuno mmoja tu chwa, ila unaweza kumeza kipande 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 kipande. Hebu tuseme wote, kipande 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 Kipande, kipande, tulia, Mwanzo, kipande, Kutoka, kipande, kipande. Ndio maana kuna vipande viko 66 katika Biblia vimepangwa ili kila siku utafune kipande. Kila ukisoma unatafuna kipande, huwezi kuula wote. Ndio tunahitaji kusoma kipande, usome asubuhi, usome mchana, ili uweze nguvu, uweze kuishi. Rafiki zangu, neno la Mungu, nazungumzia Biblia. Wote ni Biblia, nyanyua juu. Biblia nyanyua juu wote. Hiyo Biblia ndiyo neno, ndiyo mkate. Hebu Tunu njoo. Rafiki, haya inuka kidogo na mimi nikae. Nenda kule. Nenda kule. Nenda. Unajua neno la Mungu ni barua. Unapoifungua na kuisoma, ifungue. Unapoifungua na kusoma inakuelekeza. Kama unavyoisoma ni kama barua ya baba kwa mtoto wake, inayosema maneno yafuatayo: mwanangu, tembea hatua 5 kwenda kushoto. Soma Biblia. Tembea hatua 5 kwenda kushoto kwako. Ehe. Kisha inakwambia mwanangu, ukiwa katika njia hiyo kuja nyumbani, usiende kushoto. Usiende, nenda kulia, maana kushoto huko utakutana na watoto wavuta bangi, watakudanganya, utaharibika. Pita kulia, tembea njia ya kulia. Endelea kusoma, kulia kwako kuja kwangu rafiki. Ukifika hapo unasoma tena, inakwambia fungua ukurasa mwingine, fungua ukurasa mwingine. Inakwambia mwanangu, mwanangu, sikiliza. Ikiwa rafiki atakuibia vitu ukamtambua, usimpige na kumchoma kisu, kuwa ni vibaya. Mwanangu, pita njia, endelea mbele, kuwa mtoto mzuri. Ha? Natembea, si unakwenda kukutana na baba, inakuelekeza kukutana na baba. Tena piga hatua 5 tena mwanangu kuelekea njia ile, maana si muda mrefu utakutana na baba, si muda mrefu utakutana na baba anayekupenda, si muda mrefu na baba anakuona unafika nyumbani mbinguni. Tunu, imba.
Nipe Biblia, neno la Mungu. Nipe Biblia, neno la Mungu. Nipe Biblia, neno lake. Nipe Biblia iniongoze.
Kama Biblia itatuongoza na kuacha na mambo mangapi? Na kuacha na mambo mangapi? Kumbuka, Biblia ni neno au ni barua kutoka kwa nani? Barua kutoka kwa nani? Mbili. Biblia andiko limevuviwa na Mungu mwenyewe kwa ajili yetu. Biblia hii ni kukuongoza namna ya kuishi. Mkate unakula ndiyo patia nguvu kukuongoza kumfahamu Yesu. Mungu atujalie, Bwana awabariki, tuonane wakati mwingine. Oh, mnahitaji kula. Na sasa ni hivi, kuna watoto wengi wamekuja leo, wengi sana kula, na ninyi wote kaeni hapa leo, maana masomo yanayokuja kila somo lina chakula. Sio Pastor Makalonge atagawa mkate halisi, mtaula tayari, ipo ya kutosha. Bwana awe nanyi. Watoto ninyi, twendeni, chukueni mikate, twende huku, fuata nyuki. Sasa kila siku njoo hapa utakula asali yenyewe. Toto njoni, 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 njoni. Chukueni. Chukueni twende. Chukueni, chukueni. Wanataka kula mbele yenu. Haya, twende na sahani yako utagawiwa kule vizuri. Nyinyi kaeni hapa, Bwana awabariki tunapokula neno halisi kutoka wapi?